Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, inavyoonekana ni kwamba Tanasha Donna Oketch bwana, baada ya kuelekea Lagos Nigeria, au huko nchini Nigeria huko, jana tuweze kuwasanua na 2gether kwamba alimuacha mtoto
Yep. Na tukasema kwamba yule mtoto bana itafikia inaonekana atakuja akue kama Nillan alivyokuwa anadai mwanadada Zari the Boss kwamba ni mtoto fulani ambaye amekuwa yeye amekuwa kibishi. Sio kwamba eti kwa sababu alitelekezwa, mzazi yupo, lakini mzazi anakuwa yuko busy na mtoto mwingine, kwa sababu alikuwa mtoto wa kike ambaye alikuwa ni Tiffah, alikuwa bado ni mdogo, alikuwa anahitaji kwanza awe naye karibu kwanza, afu ni mtoto wa kipekee, yani wa pekee pale, mtoto wa kike mmoja tu, lazima atamjali yule kuliko hawa wa kiume.
Kivyake vyake mwingine, malezi. Nakubali.
Umeona? Sasa Nillan pia tukaanza na Dylan nani NJ, tukasema kwamba NJ naye atakuwa kama hawa watoto, atakuwa kama Nillan kwa sababu mamake ana kazi nyingi sana, ana mambo ya mziki, kwa akienda kwenye show, akienda kwenye au akienda studio lazima mtoto amwache, hawezi akaenda naye studio, mtoto mara alie ashike hiki nini, kwa hiyo unashindwa kufanya kazi kwa sababu bado asiwe anapambana, huyu mtoto atakuwa kibishi.
Nakubali. Nakubali.
Tukasema kwamba huyu mtoto atakuja awe anamuelewa sana mdada wa kazi kuliko mamake. Tulihisi hivyo
Na atakuwa anamuelewa sana huyu rafiki yake Tanasha Jocelyn.
ya kabisa. Kwamba atakuwa kwa sababu ndo mtu unaishi naye kila siku, unaamka naye, anafanyije, anakuogesha na hiki, yani yeye ndo anajua kila kitu. Kwa hiyo unajikuta mtoto pia anamuelewa yule kuliko hata mama anakuja mara moja kwa wiki, kwa sababu kija tu yuko Lagos Nigeria, anakula burudani.
Kama sivyo yuko Lagos Nigeria, anakula bata.
Juzi tu alikuwa na ma white party na najua yale maandalizi yote yale, alikuwa mbali na mtoto.
Alikuwa busy.
Mtoto yuko nyumbani, anakuja hata amechoka usiku, mtoto ameshasinzia, anaamka asubuhi, mtoto anamshikashia kidogo mwendo.
Mbele.
Kwa hiyo maana yake after na CV Nigeria, tunaamini kwa sababu kwa harakati za muziki mtoto anakuta anakuwa anajua sawa ni mama, lakini mtoto anakuwa anamzuka na yule anayeshinda naye siku zote.
Nakubali. Nakubali. Sasa Tanasha Donna Oketch bwana, akiwa huko inaonekana amemisi mtoto wake.
Kabisa.
Unajua tena mama, ndugu yangu, siku zote mama bwana, ukionekana wewe haumisi mtoto wako manake huna mapenzi na mtoto wako.
Kweli. Na mtoto wako kweli.
Tunamuona hata kama hata Hamisa Mobetto alienda kule Lagos Nigeria, lakini tukawa tunaona anavyompost mtoto wake.
Okay. Wanawaposti watoto wake.
Anamposti mtoto wake. Miss you sijui nini kale kadaila ni kale.
Ka kiume na kale ka kike.
Kafuata pia.
Yeah.
Unaona ko manake kuna kuwa ni ule ukaribu unakuwa una miss.
Ukaribu na mtoto wako.
Unaona sasa Tanasha leo ameweza kuposti bwana picha ambayo hii ni screenshot ambayo inaonyesha walikuwa wanazungumza video call akiwa yeye pamoja na yani akiwa Tanasha Donna Oketch akiwa Lagos Nigeria, na huku sasa kina Jocelyn pamoja na NJ.
Video call. Okay. Na NJ.
Kwa anamuona anafurahi tu, anaona ina shida, mimi ngoja nipambane.
Kabisa. Kwa maana yake hata mtoto sometime mtoto kumbe anaweza akamjenga kwa hivyo mtoto akazoea kwamba mama akiendaga sehemu fulani, kwa sababu asi bado mdogo, anaweza kawa akimwona tu labda hivi anaweza kujua mama huyu hapo kweli, lakini hajaanza kuongea sasa hivi kwamba mama si nataka hiki na hiki na hiki, lakini kama hata itafikia hatua mtoto ashazoea, nataka niongee na mama, anapiga simu anamwambia bana, mtoto wako anataka kwa Tiffah na babake.
Mimi ngoja nipambane. Ni kama vile ambavyo ilikuwa kwa Tiffah.
Kwa hiyo anakuwa nataka niongee na baba, anapiga simu baba, wanaongea, au bibi anataka niongee na kina bibi wa Tanzania, anaongea nao hivyo kwa video call, anakuwa anajua kwamba ni bibi.
Diamond kweli anapiga geta.
Oh, lazima atakuwa anapiga, lakini waga hawapost post, yes unajua. Lakini sana sana waga namuonaga Mama Dangote ndo waga akifanya kile kitu anaposti kwamba nilikuwa naongea na mjukuu wangu, anaposti ile.
Alishaka mpigia NJ.
NJ bado wakina Tiffah.
Mimi naongelea NJ sasa. Diamond.
NJ Diamond sidhani. Diamond kama kuongea na NJ huenda shagaongea, lakini hajawahi kutusanua tukaona hivi kwamba ameongea naye. Kuna vitu vingine unajua unaweza kufanya ili usiposti. Unajua kuposti ni kuaminisha watu kwamba unabonga nao hawa watu hawa. Lakini unaenda huwa anaongea na anakaushia mama na baba.
Sasa wamekutana wote makauzu. Mama na baba wote.
Kwa mtoto aposti kwamba na Diamond ameongea na mwanaye ni posti.
Tanasha naye hawezi kupost ili anajua mashabiki zake walivyo moto.
Ni vigumu, watamshambulia. Sio kwa anasema kwamba hivi na hivi. Kwa hiyo yeye hata kama akiongea anatulia. Mondi naye akifanya hivyo siku hizi sio mtu yani kwanza Diamond sio hana tabia ya kufanya kitu fulani afu apost kwamba nimeongea mtu fulani ni post kumwaminisha mtu fulani, anakausha.
Hawezi.
Huenda kwa sababu kama Diamond alikuwa ni mtu wa kiki nini, hata ile kipindi kile ametop up hela kwa Zari, Angesema yeye. Au wewe Zari angemshukuru Baba T, si asante kwa kutopa hapo, angeshukuru. Asante sana, asante kwa kushukuru. Lakini alikausha tu, yani kama vile haja top up, watu wakasema Zari kajitengenezea wala kuna cha hela yoyote. Unajua kipindi ile maneno anaweza kusema hivyo, hakuna mtu Diamond hajaongeza kiasi chochote cha pesa. Ameamua tu kuongea hivyo ili aonekane kama vile bado Diamond anamjali, kuwatetemesha na wake wenzie kwamba yeye Diamond anamjali sana.
Kuwatetemesha mashabiki.
Kalikuwa ni kamangi kale kwamba anafanya hivyo, unafanya hivyo hakuna cha top up wala nini.
Kamange Kimambi.
Anafanya hivyo ili kuwatetemesha wazazi wenzie kwamba yeye anapendwa sana kuliko wao.
Wow.
Lakini Diamond angezipitisha huenda watu wangeamini. Lakini alikaa kimya, hataki maneno mengi.
Nataka kabisa maneno mengi. Na hii hapo hivi ni nzuri sana unajua.
Ya kweli.
Kwamba wewe unakuwa unafanya kitu kwa ajili yako wewe na sio kumfurahisha mtu.
Sio kumfurahisha mtu kabisa.
So Tanasha kwa nature yake hawezi kupost, ila Diamond pia kwa nature yake hawezi kupost.
Kabisa. Hawezi kuposti.
Lakini kama ingekuwa labda kwa Zari, Hamisa Mobetto,
Yule ni kama, yani kama Msauzi, Msauzi yeye mapema sana. Msauzi yeye kidogo si anapenda huwa si ni kuwatetemesha mashabiki zake au ni wale ma haters wake waumie, kwa sababu anajua kwamba nikifanya kitu hiki lazima wataumia. Nikifanya hivi lazima wataumia, na anapenda kuwakera. Acha niwakere.
So Tanasha bwana ameweza kututhibitishia hilo kwamba licha kwamba yeye yuko mbali, lakini hajaweka mbali mawasiliano yeye pamoja na familia yake alipotoka.
Na mtoto wake kweli.
Ni kitu kizuri, kitu kizuri sana kwa sababu inaonekana kabisa kwamba na Tanasha Donna Oketch anavyosema kwamba mimi bwana nafanya kazi kwa bidii kwa ajili tu ya kumtafutia mtoto wangu
Sana sana. Ya mwanangu, yaani ndio maana kwamba kitu ambacho sasa hivi anakifocus sana ni muziki wake na mtoto wake.
na mtoto wake.
Kwa maana yake ukigusa
Kweli ndo maana wakasema kwamba mama bwana ni mtu fulani hivi muhimu sana katika maisha ya binadamu.
Sana sana sana. Wanaume sometime, unajua wanaume waga tuna hizo tabia za kwamba mimi mwenyewe nimekuwa kibishi, atakuwa tu, Mbona mwenyewe nilikuwa, yani mama alikuwa anatuacha mimi nikawa nimekuwa mimba hivyo.
Atakuwa tu, mbona mimi mwenyewe nilikuwa
Kwa hiyo mwanaume bana aga anapenda kupotezea vitu, lakini mwanamke anakuwa anakumbuka sometime na uchungu, ni ile kipindi cha leba, nilipitia ile situation, niliugua, nikafanyeje mpaka nikafikia kumpata mtoto afu leo hii nianze kumtelekeza hivi.
mwanamke.
Mzazi anakuwa na uchungu wa kike, lakini mbona mimi nilikuwa, unajikuta Mondi anasema hata mbona mimi nilikuwa bana kibishi hivyo hivyo, mbona na nao watakuwa hivyo hivyo. Lakini usitake kuishi maisha ambayo mtoto wako au watoto wako na wenyewe waishi maisha ambayo uliishi wewe. Kama maisha hayo maisha uliishi wewe hayakukupa furaha, basi watengenezee watoto wako basi wewe na maisha ya furaha.
Kwa hiyo nataka kusema Diamond ya
Sio hivyo, naongelea tu kwa wote kwamba sio Diamond, sio Diamond. Nasema unajua kuna watu sisi wanaume huwa tunapenda sana kupotezea vitu kwamba mbona mimi nimekuwa hivi hivi, kwa mbona mimi nimekuwa kibishi,
Unaongelea kwamba kwa upande sasa wa mama kujali sana.
kujali mtoto wake.
Okay.
Alafu na wanaume
Kwamba kama mwanaume unaweza kuwa hata na pesa lakini unasema bwana hebu punguza hata matumizi basi ya, yani mtoto asizoee sana hela.
mtoto unamnunulia vitu vya gharama kali.
Lakini ukuta mama anafanya hivyo.
Anafanya hivyo.
Mtoto mdogo labda anampa kitu fulani hadi mdingi ana
Sema huyu la nini hili unaharibu tu hela. Sasa siku mbili tu linaharibika.
sisi watu tulikulia shida.
Kwa hiyo usitake, kwa sababu wewe uliishi maisha fulani. Acha usitake na mtoto wako aishi vile. Mwacha yale bata.
Nakubali.
Kwa sababu umepambana mwenyewe, umetafuta pesa ili watoto wako waishi vizuri. Tunatafuta pesa ili tutengeneze misingi mizuri kwa watoto wako, kwamba baadaye waje waishi fresh.
Nakubali.
Kitu kizuri sana hivyo.
Yeah. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Ciao.